Baadhi ya watendaji wa serikali au viongozi wa siasa wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Kwa mfano diwani wa hapa, yuko wapi diwani wa hapa? Ninatambua unafanya kazi nzuri sana, lakini kumekuwepo na vurugu na mvurugano baina yako na viongozi wa serikali wa kijiji na vitongoji hapa. Sasa nataka niwaambie mnijue vizuri. Nataka niwaambie viongozi wa serikali wa vijiji hapa na vitongoji au kama ni mitaa yoyote itakayokuwa inaitwa, mjipange hasa. Ninatambua kuna upotevu wa fedha za serikali hapa ambao unatengenezwa na viongozi wa serikali ya vijiji na vitongoji hapa. Sasa ninakuagiza mkuu wa wilaya, nitakapotoka hapa wakamate wote, wasikilize yule ambaye anashiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua mara moja. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi kwa bidii. Haiwezekani hata kidogo. Rais wetu anachapa kazi. Sisi tupo hapa, badala ya kufanya kazi tunahujumu serikali. Hilo haipo na sitakubali wakati wangu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na kuagiza mkuu wa wilaya, viongozi wote wa serikali za vijiji katika eneo hili wasikilize, waitwe, wasikilizwe. Yule yeyote anayeshiriki na ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua za kinidhamu mara moja. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Haiwezekani hata kidogo. Leo hii rais wetu anachapa kazi usiku na mchana, kunatokea kero ndogo tu, hata hapa shuleni kwa mfano. Inawezekana shule hii haina vyoo, lakini serikali za vijiji zinakusanya mapato na fedha inazo, wanashindwa kuja kujenga vyoo hapo, wanamsubiri waziri aje atoe maelekezo ya ujenzi wa vyoo. Hii haiwezekani hata kidogo.
Lakini natambua uwepo wa mkuu wa wilaya 77. Nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya na mbunge, kila nikipita naona viwanda vinajengwa vingi kidogo Mkuranga, na inaonekana Samia anaipendelea sana Mkuranga, maana viwanda viko vingi, watoto wetu watapata ajira. Lakini viwanda vya leo, kwa sababu ya teknolojia inakoenda, wanahitaji minara itakayokuwa na nguvu. Kwa hiyo nimemsikia shangazi pale ametafsiri vizuri. Minara yote kwenye maeneo ya viwanda, Rais ametuagiza tuongeze uwezo wa minara kwenye hayo maeneo, ili watu wa viwanda wakitaka kutumia mitambo ya kisasa kuendesha viwanda wawe na uwezo wa kutumia TEHAMA. Nataka niwaambieni, kuna watu wanaweza kuwa wanatamani uongozi, lakini wanatamani kwa matumbo yao. Kwa maendeleo yenu lazima mbaki na watu, na mkipata mtu mzuri, anafanya vizuri, mjanja, anajua milango, anaweza kutusimamisha barabarani kama hivi. Ukisema unabadilisha uongozi, wewe mshamba.
Wazee wa mahala hapa walikaa chini, tukakubaliana tuombe ardhi ya serikali, hii ardhi ambayo mahala hapa tulipo, na Mwenyezi Mungu mkubwa, wazee wenyewe wengi bado wako mpaka hii leo, na katika mkutano huu wapo pia, na wanakaa hapa wanasikiliza. Mimi naomba tuwashukuru sana, waliongoza jahazi, tukapewa na serikali ekari 50. Tukaanza mkakati wa kujenga shule ya msingi. Tunaishukuru serikali, tukajengewa shule ya msingi, tukaongezwa na shule ya sekondari, na leo hapa tunazo shule tatu ziko mahala kumoja. Tumpashie na tumpe maua yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna tena mtoto wetu anayekwenda mbali, wote wanasoma mahala hapa. Akaona haitoshi, Akatupatia na eneo la ziada la ardhi kwa ajili ya kujenga kituo cha mabasi. Mambo haya yametokea mwaka 2017 huko nyuma. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametupa tena na tena, na hata hapa juzi ametupatia shule nyingine ya sekondari inaitwa Chatembo, iko ya msingi, iko na ya sekondari, na nimeambiwa imeongezwa na nyingine tena pale pale. Nani kama Rais Samia?
Hakuna.
Maombi yetu kwako, kile kituo cha mabasi tumekidai siku nyingi, na sisi Mungu ukatupa heri watu wa mkoa wa Pwani. Nakuomba kwa heshima kubwa na taadhima, kakaangu, hapa mahala ndio Rufiji. Ukiuliza wa Rufiji hapa utashangaa wewe mwenyewe, wapiga kura wa kutoka kwenye asili ya Rufiji. Unataka ni test mitambo kidogo?
Nawashukuru sana wananchi kwa ulinzi ambao umeweza kulinda. Leo hii tungekuwa tunaomba mawili, tunaomba eneo nyingine, tunaomba na fedha, lakini kutokana na usimamizi na umahiri wenu mmeweza kulinda eneo hili mpaka leo liko salama, na hapa tumefika sasa muweza kupatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Faida zake ni nyingi, Mheshimiwa Waziri, tayari tumeshazieleza, naamini na wewe unazifahamu vizuri. Mheshimiwa Waziri, la tatu, barabara yetu ni finyu sana sasa hivi. Ni barabara ambayo imekuwa haiendani na mahitaji ya wananchi wa wilaya hii ya Mkuranga, lakini na wananchi wa wilaya za jirani. Ni barabara ambayo inatuunganisha na mikoa sita. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, tuweze kupatiwa fedha ili tutanue barabara hii. Hapa sasa hivi ikifika saa 12 jioni, Mheshimiwa Waziri, naamini na wewe unafahamu kwa sababu na wewe ni mtumiaji mkubwa wa barabara hii, unaweza ukakuta foleni ukajiuliza, leo huku tunamcheza ngoma nani? Maana hizi ndio shughuli zetu. Ni kwa sababu shughuli za kiuchumi ndani ya wilaya hii zimeimarika sana.
Pamoja na wananchi hawa wote leo, kila mmoja amefurahi na hotuba yako uliyoitoa leo hapa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo kubwa la shukrani kwanza, naamini wananchi hawa wamenituma nikwambie, utupelekee salamu zetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie tunampenda sana, tunampenda kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya miaka mitatu maendeleo aliyotuletea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ndani ya halmashauri ya wilaya Mkuranga pamoja na kata Mwandege hayana mfano. Leo kama alivyoongea mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga, pia waziri wa kamili wa uvuvi na mifugo, kuna sekondari tatu katika kata ya Mwandege, kuna shule za msingi sita katika kata ya Mwandege. Lakini pamoja na hayo, sina shida ya kuelezea tena aliyoelezea mbunge wangu. Ameelezea yote na aliyoelezea ni sahihi, na nakushukuru na wewe kuweza kuyapokea na kuyafanyia kazi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosema habari zangu mnazo, na mimi nitafanya kazi kwa ajili ya uwezo wangu nilionao, sitomwogopa mtu yoyote, na popote nitakapoona pana upungufu wa mapato yamepotea, basi mimi ndio mtu nitadili naye. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi umeyasema, sitaki kuyazungumza, lakini shukrani za dhati ziende kwako pamoja na viongozi wetu wote wa meza kuu pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kusema hayo machache, viongozi wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wananchi, hadhara hii ya leo imeishia hapa. Asante mtani.